Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Ni wakati mwingine ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekiweka ndani yangu, na pia ninaishukuru serikali yangu na kishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa sababu wameweza kusimamia vizuri chaguzi zote ambazo zinaendelea na mpaka sasa. Mimi ni moja kati ya watu ambao walijitokeza kuchukua fomu na nilijaza fomu yangu vizuri kabisa, nilirudisha fomu, lakini pia tulikwenda kwenye kinyang'anyiro ambacho tulikuwa tunagombea viti vitatu kwa mkoa wa Mwanza, viti maalum, na katika kinyang'anyiro kile tulikuwa watu zaidi ya 70. Lakini pia ninawashukuru sana wanawake wa UWT mkoa wa Mwanza kwa sababu umoja ule ambao wanauonyesha kwa taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu kabisa, lakini siku zote tunaambiwa ushindani ni ushindani tu. Na unapoingia kwenye ushindani kuna mawili, kuna kushinda, kuna kushindwa. Kwa hiyo yote lazima uyapokee kama yalivyo. Unaweza ukashinda na unaweza vile vile ukashindwa. Basi jana ilikuwa ni siku nzuri sana, tulifurahia sana na tuliweza kupigiwa kura, tuliweza kujinadi sera zetu ambazo tulikuwa tunazitoa kutokana na muda ambao tulipewa, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza pia kuongea, lakini mimi niliweza kupata kura zangu mbili ambazo zile kura mbili mimi naziita ni kura za ushindi kwangu. Pia ninaziita ni kura ambazo zilikuwa ni halali yangu, ni kura ambazo zilikuwa ndio zawadi yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nimepata kura chache nikalalamika, hapana. Zile zilikuwa ndio zinanistahili. Basi ilikuwa ni siku ya jana. Siku ya leo nimekuwa nyumbani kimapumziko, lakini nimepata wageni ambao wamenitembelea na wamenitafuta sana. Baada ya kunitafuta wameweza kufika nyumbani baada ya kugundua kwamba siko ofisini, leo niko nyumbani nimepumzika kutokana na shughuli ambayo ilifanyika jana. Wageni hawa mimi nimewapokea kwa sababu ndio kazi yangu, lakini mimi nimeingia leba kupata watoto. Kusema ule ukweli, huyu mtoto nimemtizama, nimeanza kutokwa machozi kabla sijaongea naye. Nimejaribu kutafuta nguvu mpya ili niweze kuongea na wewe ambaye unanitizama. Ni mtoto mdogo ambaye amekutwa na maswaibu makubwa. Mimi naita makubwa, tena makubwa sana, kwa sababu alichonacho kinachomsumbua ukipewa wewe, yawezekana unaweza ukashindwa jinsi ya kukimudu. Lakini ni mtoto mdogo ambaye ni binti, tutakwenda kumuona. Amekuja na mlezi wake, sijui ni mama yake au ni nani yake, atatuambia. Lakini aliyefanya wakafika kwetu pia tuko naye, tutaenda kumsikiliza imekuwaje mpaka kaweza kuwafikisha hawa hapa nyumbani kwetu. Basi ungana nami mwanzo mwisho. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation, nikiwa ninakuletea haya ambayo yamefika kwetu. Asanteni sana kuungana nasi, asanteni sana kushirikiana nasi, asanteni sana taasisi zote ambazo mmekuwa mkifanya kazi pamoja nasi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi sikuingia kwenye uchaguzi kimihemko, niliingia nikiwa na lengo moja na nia moja na sitorudi nyuma. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni mtetezi wa wanyonge, niko nyuma ya rais wangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kamwe siwezi kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Mimi ni mwanachama, nina zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo ninaelewa sana taratibu za chama, ninaelewa taratibu za uchaguzi, ninaelewa taratibu za kila kitu. Kwa hiyo ninaomba mtu asiniambie pole kutokana na kwamba nimepata kura mbili. Wewe endelea kuniambia hongera tu, ndio neno zuri kwangu. Tunarudi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Basi mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia, niko na wageni ambao wamenitembelea leo nyumbani kwangu na tumeweza kuongelea nje kwa sababu ni sehemu ambayo ina hewa kwa ajili ya mtoto anakosa pumzi. Kwa hiyo tumeshindwa kuongelea ndani. Niko na mama ambaye amekuja naye. Atatuambia yeye ni nani, lakini pia atatupa historia ya maisha ya huyu binti. Mimi naomba uhamie kwenye hichi kiti mami. Nenda kakae pale, mtoto mzuri. Aha. Hebu niambie historia ya huyu mtoto. Wewe umetokea wapi na historia yake moja kwa moja, na wewe ni nani yake pia?
Mimi naitwa Anna Richard Kilario. Huyu ni mwijukuu wangu, mtoto wa binti wangu.
Ah, ni mjukuu wako. Aha, okay, ehe.
Sisi tumetokea Tarime.
Mmetokea wapi? Tarime, mkoa wa Mara. Karibuni sana Mwanza.
Asante.
Hebu niambie imekuwaje mpaka mmefika hapa kwetu na historia nzima ya mtoto.
Historia nzima ya mtoto, alizaliwa yani ana uvimbe hapa hivi shingoni. Mwaka 2016 tukamleta Bugando akafanyiwa operation
Operation ya nini?
ya huu uvimbe aliokuwa nao.
Hapo ambapo pameshonwa.
Hapa hivi.
Ehe.
Sasa akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kuanzia 2016 akiwa na miaka 3 na nusu.
Alifanyiwa operation akiwa na umri gani? Na sasa na miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 7.
Aha.
Sasa aliporudi nyumbani tena ndo mwaka huu mwezi wa 6 tena hilo tatizo likatokea, lakini sio la uvimbe, yaani tushtukia anaugua tu ulimi unatokezea hivyo unavyomuona.
Aha.
Ndo tukamchukua tukamleta Bugando. Tulikuja Bugando tarehe 28 mwezi wa 6. Tukalazwa tarehe 29 ambayo ni siku ya Jumatatu. Wakatuambia Ijumaa wanampeleka operation siku ya Ijumaa tarehe 3. Walipompeleka mle fyeta wakashindwa kwa tatizo lile ambavyo alikuwa amevimba ule ulimi. Madokta wakaogopa kumfanyia operation, wakamrudisha tena wodini. Wakampanga tarehe 10. Tena walipoenda wakamfanyia tu hapa hivi.
Kwa nini walimfanyia hapa na sio kwenye tatizo husika?
Sasa wenyewe walisema hivi walimfanyia hapa kwa ajili apate kupumua vizuri.
Anakuwa anapata shida ya kupumua kwa sababu ya
Alikuwa anafanya shida ya kupumua na kula. Ingaje mpaka sasa hivi hali chakula kile kinachotakiwa anakunywa tu uji na chakula anachokula labda ndizi au boko.
na yani baada ya kuwa hivi, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyie kama walezi wake?
Tunakutana changamoto nyingi kwa sababu kama hapo tumempeleka Bugando, huduma yenyewe ndio hiyo na hela tumeishiwa.
Mmeshatumia kiasi gani kwa ajili ya huyu mtoto?
Yaani mtoto tumetumia hela nyingi. Sasa hivi hapo tulipokuja Bugando tumeuza ng'ombe 4 ambao tulikuwa nao, tumetumia 910,400. Na hapo sasa tumeishiwa, na hapo walipoturuhusu kwenda nyumbani sasa tutaenda kumfanyia nini sasa hapo nyumbani?
Wamewaambiaje hospitali?
Hospitali wametuambia tu kwamba turudishe nyumbani. Wenyewe wameshindwa.
Alafu
Labda tu tunamleta tu kliniki, wanakuja kumcheki, lakini operation yake ni ngumu. Hawezi wakaifanya kwa sasa hivi. Na ni mtoto aliyokuwa anasoma.
alikuwa darasa, alikuwa tayari yuko chekechea.
Alikuwa chekechea, yuko chekechea.
Kwa hiyo wamewaambia mrudi nyumbani mkafanye nini? Wamewapa labda dawa, wamewaambia mkafanye nini?
Hawakutupa dawa yoyote ile kutoka Bugando.
Wamewaambia mkafanye.
Wametuambia tu kwamba mrudishie nyumbani, mtakuwa labda mnamleta tu kliniki tunamwangalia basi.
Na huyu mtoto ni changamoto gani anakutana nayo yeye kama yeye kwenye maumivu ambayo anayapata?
Anapata maumivu makali na analia kama usiku leo amelia hata hajalala.
Anaweza kuongea?
Hawezi.
Mnawasilianaje naye kwamba akiwa amezidiwa maumivu mnajuaje? Na akiwa yani ana changamoto yoyote mnajuaje?
Yaani hata kama akiwa anaumia yeye unamuona tu anatoa machozi. Na akitaka kitu mimi ananiambia tu kwa kuwa nimeshakaa naye namuelewa, namuuliza unataka hiki, ananiambia yeye, kama sio hicho anarudi anakataa. Nikimuuliza hivyo mpaka anakubali kile kitu anachokitaka.
Kwa vitendo.
Namuuliza tu unataka hiki, anakataa, unataka hiki, mpaka mwenyewe nije kufikia kwamba unataka kama ni maji, namuuliza unataka maji.
Kama sio maji ananiambia, hata kama ni kukojoa. Bibi nataka kukojoa, mpaka nimuulie, anaanza. Nataka kukojoa, ananiambia yeye. Basi nampeleka.
Huyu ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenye familia yake?
Huyu ni mtoto wa tatu kwa binti yangu.
Na hebu niambie historia ya maisha ya binti yako. Wanaishi maisha ya mazingira gani?
Wenyewe wana maisha magumu kwa sababu mume wao aliokuwa anawatafutia aliuawa na majambazi.
Ilikuwaje?
Alitoka tu mnadani ila anafika wanampanga chakula, majambazi akaingia akamkatakata mapanga.
Alikuwa na ugomvi na mtu yoyote?
Alikuwa hana ugomvi na mtu yoyote yule.
Alimwacha huyu ana wadogo zake?
Anao wawili wanaomfuata nyuma. Yupo ambaye sasa hivi mama yake ananyonyesha na ambaye anamfuata.
Aliuawa lini?
Aliuawa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka jana.
Na huyu mtoto alikuwa ameshaanza kuumwa
Alikuwa ameshaanza kuumwa, alikuwa amefanyia operation ya kwanza, ila sasa hivi ndo alikuwa hajaanza kuugua.
na ulimi ulikuwa hujatoka nje.
Ulikuwa hujatoka nje. Ulimi umetoka nje tarehe kama 25 mwezi wa 6. Ndo akaugua tu ghafla, akaona ulimi unaanza kutoka nje.
Mama yake anafanya kazi gani?
Mamake ni mkulima tu, hana kazi yote, yani kama ni mama wa nyumbani. Na hapo tulikuwa naye ameondoka jana kurudi nyumbani. Ilikuwa kwamba tuondoke naye, ndio huyu mkweli wangu akaja akaniambia, mama acha kwanza tumtafutie angalau huyu mtoto utafiti tuone kwamba tunaweza tukamsaidia labda tukamuokoa maisha yake. Sasa mnapomrudisha nyumbani bila tiba yoyote ile mnaenda kumfanyia nini?
Njoo mama, njoo. Mwache tu. Au usimwekee hiyo ndio mbaya kabisa, inamnyima pumzi. Nzi zinakusumbua? Pole.
Na hapo sasa hapa hivi hewa ikipita, si walimfanyia, walimtoboa hapo wakamwekea kitu cha kupumulia. Sasa upepo ukiingia ndo anasikia maumivu kwa wingi, ndio maana unaona napenda kumfunikia hapa hivi. Na wenyewe waliniambia nisiwe na paacha wazi kwa ajili ya vumbi na hewa kuingia.
Hapa alivyotobolewa ni nini mlikuwa mnapitisha hapo? Mlikuwa mnapitisha labda chakula?
Hamna.
Ni kwa ajili ya
Walimwekea tu yani kitu cha kupumulia. Sasa alikuwa akipumua hata pakiziba wanaenda kuvuta na mashine, nampeleka wanaenda namtolea yale yaliyoziba na mashine ili apate tena kupumua.
Pole mama. Pole. Pole mwanangu mzuri, sawa? Anaitwa nani?
Anaitwa Edita Werema.
Edita. Pole. Unapenda maziwa?
Walikuwa na ng'ombe anakunywa. Yeye mama yake alipomleta alimleta labda kwamba tatizo lililobaki walipomfanyia alimwambia ugonjwa umebaki kwa hapa hivi, atakapo labda yeye alipokuja akaweza akafikiria labda atakapomfanyia shika hata wewe utapasikia tu jinsi pale na panatoka jasho muda wote.
Ah, panatoka jasho hapa muda wote.
Sasa hapo ndipo pana yaani muda wote ule tena panatoka kabisa jasho.
Hata usiku. Ni tatizo la kwenye ukoo wenu kulishawahi kutokea kitu kama hiki?
Hamna huyu
Na wewe ulishawahi kukutana na mtu mwenye tatizo kama la mtoto?
hamna.
Na hospitali walikuwa wanasemaje?
Hospitali wenyewe wanashangaa, hata wenyewe walikuwa wanamuonea huruma, ila walishindwa kwa kweli na wenyewe. Walikuwa wakija hata madokta wanashangaa, yani wanamuonea huruma, wanasema huyu mtoto anakulaje? Naambia basi tu hivyo, wanasema kweli mtoto Mungu tu amponye.
Edita, pole. Pole mama.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Yako imeacha kufunga? Eh?
Mama yake aliichana kwa ajili ya kumpa hewa hapa hivi, ndio mama yake akanani hiyo zipu na kumvalisha sasa. Ule ulimi ulivyokuwa umetoka ulikuwa huwezi kumvalisha hivi.
Ulikuwa umetoka zaidi hapa?
Hapo sasa unaanza kupungua kidogo. Ulikuwa umetoka zaidi ya hapo, hata ulikuwa unamuonea huruma kumvalisha hivi nguo sasa utamvalisha. Yaani ulikuwa kabisa umetoka hivi. Si unaona jinsi unauona tu hata wewe mama.
Na anaonekana kuna vitu vyeusi vyeusi. Kuna dawa yote ambayo mnamwekea kienyeji labda?
Kuna dawa ambayo tulikuja hapo, mwingine akasema kwamba sasa mimi niwajaribu kama tutaona kama ulimi unaweza ukarudi, lakini naona bado ulikuwa hivyo hivyo tu.
Na mkimwekea hiyo dawa haimuumizi?
Analia hivyo hivyo tu, anajikaza. Sasa afanyeje? Tunaona labda tunaweza tuka nani huo ulimi labda ile dawa inaweza ikatusaidia labda ambao hata uvimbe ule ukapungua. Sababu ulikuwa umevimba kabisa, hata umu ulikuwa ukimwona unamwonea huruma.
Mmekuja kwetu, mlikuwa mnatamani tufanye nini?
Kwa tunatamani tu mtusaidie angalau hata mnaweza kama mkamsaidia hata mkampeleka hata ambapo ataweza akatibiwa.
Hapa hospitalini waliwapa dawa gani?
Hawakutupa dawa lolote kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi hapo tunapoongea hana dawa lolote ile hospitali analolitumia.
Hata ya maumivu?
Yaani dawa, yaani hawakutupa dawa lolote lile.
Hawakuambia hata mumchome labda sindano ya maumivu kwa sababu hawezi kula?
Kweli siwezi nikaongopa.
Maumivu yakitokea mnampa nini?
Yaani walitupa, yaani tuliondoka hivyo hivyo bila dawa. Wewe sikia niliwaomba kwamba hata plasta yako tunamuoshea tunamwekea hapo, akaniambia huko mnakoenda kuna hospitali mtakuwa mnampeleka kwenye hospitali au hizo nani mtaende mtaenda mnunue. Ndivyo walivyonijibu. Kwa hiyo hapo alipo hana dawa lolote ile analokunywa hospitali wala analolitumia.
Mama, nenda ndani wakakupe nguo ingine ulete. Nenda pale wakupe nguo ulete, eh? Sawa eh? Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaambiwa sisi wanaharakati hatufai kuonyesha huzuni au masikitiko yetu mbele ya mgonjwa au mbele ya muhitaji, lakini kuna vitu vinazidi. Hakika hujafa hujaumbika. Ni maradhi gani haya jamani? Tumemkosea Mungu wapi sisi? Hebu angalia malaika ambaye hana kosa kama huyu, angalia mateso anayopitia. Kwa nini mimi na wewe na familia zetu tu wazima? Ulishawahi kukaa ukajiuliza kwa nini wewe na familia yako mko wazima kabisa? Kwa sababu mtoto huyu kuugua hakupenda kuugua. Mimi kama mimi sina ambalo ninaweza kusema, lakini umemsikia bibi yake mza mama yake anakwambia wameuza ng'ombe, wametumia mpaka senti yao ya mwisho kwa ajili ya kuhangaika na mtoto huyu, lakini bado hawajapata ahueni na mtoto anazidi kuendelea kuumwa. Na sasa wameanza sasa kutafuta jinsi gani waweze kupata mahitaji. Dada, unahisi labda hospitali waliwarudisha kutokana na kwamba hamna uwezo wa matibabu au waliwarudisha kwa ajili ya nini?
Hospitali wenyewe nafikiri walirudisha kwamba labda walijitahidi kadri ya uwezo wao, labda nani ujuzi wao ukaishia hapo hapo. Mimi ndivyo nilivyojifikiria, kwa sababu walipotuambia kwamba operesheni ya huyu mtoto ni ngumu, hatutaweza kuifanya kwa mara moja, tutahatarisha maisha yake. Kwa hiyo labda wenyewe walishindwa, walipoweza kadri ya uwezo wao, labda ndipo walipofanya.
Na nyie yani kipindi hicho wakati mnahangaika naye unasema mmetumia gharama ya shilingi 900,000 ambazo mlipataje?
910,400.
Kwa sababu wewe mume wako anafanya kazi gani?
Mimi wangu alifariki mwaka jana huo mwezi wa 5.
Mwaka jana. Na huyo mkulima wako
Akafariki mwaka jana mwezi wa 8.
wakoko alifariki mwezi wa 5, alafu wa mtoto wako akafariki mwezi wa 8.
Wa 8.
Na hapa Mwanza sasa mmekuja, mmetoka Bugando, mnaishije na mnaishi wapi?
Tunaishi, mimi nilikuja niliko kwa dada yangu.
Dadako yuko hapa Mwanza.
Alikuwa hapa Mwanza. Na huyo binti alienda, ilikuwa kwamba tuende wote. Sasa baada ya huyu kijana kusema kwamba mkulima kusema kwamba subirini, na nauli yenyewe mimi nilikuwa sina. Binti ametangulia aenda akaniambia, mama wewe fanya kubaki, nikaangalia watoto, nikauze kuku, nikutumie nauli ambayo utakuja na huyu mtoto. Ndio ikabidi mimi nibaki. Sasa ndiko kubaki kwangu ndiko kupata na huo msaada.
Nyie sasa mmeshaambiwa mnatakiwa kurudi nyumbani na umekosa nauli, lakini ungekuwa umeshaenda nyumbani.
Labda tungeondoka na binti.
Alafu mngeenda nyumbani, mngeenda kumfanyaje mtoto?
Sasa
Maumivu anayoyapata, analia usiku kucha. Mngeenda kufanya nini nyumbani?
sisi tuliona kwamba sasa kama hospitali wenyewe ndio hiyo imeturuhusu kwamba turudi nyumbani. Kwa kweli ukiwa, kwa sababu tulikuwa hatujajua kwamba wapo ambao wanaweza labda wakanani, ndio mkulima akasema kwamba subirini nitafute, kuna mama fulani niliona alimsaidia mwingine, tuendepo tuangalie, mnaweza mkamsaidia na huyu mtoto.
Nikimwangalia mtoto kwa haraka haraka, amewekewa hizo dawa za kienyeji, lakini pia kuna sehemu ambazo kama amechanjwa kwa ajili ya kuwekewa dawa. Mmejaribu?
Hajachanjwa.
Hajachanjwa. Hizo ni ameshonwa.
Hizo yani ni nyuzi zilizoshonwa kipindi kile alichofanyia operation.
Mmejaribu kwenda mpaka kwa wataalamu wa dawa za kienyeji?
Hamjakwenda.
Hatujaenda.
Mi naamini unamwamini Mungu, si ndio?
Namwamini Mungu tena nasali AGT.
Asante sana. Naamini kwamba wewe unasali na hakuna ambacho kinamshinda Mungu.
Hamna kinachomshinda Mungu.
Binadamu tunaambiwa hapa ni mwisho, lakini Mungu hajawahi kusema hapa ni mwisho.
Amina.
Kwa hiyo tunaambiwa tusikate tamaa, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo tuendelee kumpambania, tuendelee kumpigania, si ndio?
ndiyo.
Basi mtazamaji, naomba nimwache mtoto huyu kwako, lakini hebu tuongee na wadau ambao wamemuona mama huyu akiteseka na mtoto huyu wakaona wamfikishe kwetu. Wana lipi la kusema juu ya mtoto huyu ambaye anateseka? Basi nitawaleta hivi punde.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mimi historia juu ya huyu mtoto, nilikuwa napita njiani nikakuta watu wamerundikana, nikataka kujua kuna nini, kumbe wanamshangaa mtoto jinsi alivyo na ulimi ulivyotoka nje. Na mimi nikasimama hapo nikataka kujua kwamba tatizo ni nini lililopelekea huyo mtoto awe hivyo. Ndio nikapenda kuonana na muhusika. Nikawa nimemuona bibi yake na huyo mtoto. Nikamwambia kulikoni mtoto mbona yuko hivyo? Ndio akanipa historia fupi kwamba mtoto huyu alizaliwa na uvimbe, baadaye akafanyiwa upasuaji. Alivyotulia ulimi ghafla wakaona umetokezea kwa nje. Ulivyotokezea kwa nje wakawa wamempeleka Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Bugando amefika, ikaonekana panahitaji gharama. Wakawa wameuza ng'ombe huko kwa watokako au huko kijijini. Wamempigania, mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Na hizo hospitali walipambana wanavyoweza, wakafikia mwisho wakashindwa. Baadaye akaniambia bana, hapo wameturuhusu turudi kijijini kwetu. Nikamwambia kwa matibabu bado yanaendelea au yameisha? Wao wakadai kwamba wameambiwa hapo walipofikia wao wameshindwa, waende nyumbani tu akamuombe Mungu. Nikamwambia basi hamna shida. Na mimi kama mzazi nikawa nimeguswa nilivyomwona huyo mtoto, nikajua hata mimi wa kwangu yaliyomkuta huyu yaweza kanikuta hata mimi. Nikamwambia msiende kwanza kijijini, subirini. Kuna dada mmoja huwa namuona anawasaidia watoto walio katika mazingira magumu, yawe ya kunyanyaswa, yawe ya matatizo kama haya, huwa anawasaidia kwa ushauri au kwa njia nyingine. Ndio nikawa nimehangaika kutafuta namba za huyo dada ili nimpate. Nimezunguka sana kutafuta hizo namba, bahati nzuri nikapata ambaye aliwahi kumsaidia mtoto, ndio akanipa namba. Nachokiomba tu kwamba wote ni Watanzania na wote ni wanadamu. Leo tupo, kesho hatupo. Leo yako kwa mtoto huyu, kesho inaweza kuwa kwenye familia yako au kwako wewe mwenyewe. Nachokiomba tuungane, mimi na wewe, tumsaidie huyo mtoto kwa namna yoyote ile, iwe kwa maombi, iwe kwa ushauri, iwe kwa chochote. Maana ukimwona huyo mtoto ukiwa karibu naye unaweza usiongee ukaanza kulia, kama kweli wewe ni mzazi. Chukulia kwa mfano liko kwa mtoto wako, limemkuta, umepambana, umeuza kila kitu, huna hili wala lile, huna msaada, imefikia pahala umenyosha mikono, unaambiwa rudi nyumbani, na maana tayari kasubiria matokeo ya mwisho. Unaweza ukaanza kumlilia mtoto akiwa bado yuko hai. Sasa anayetenda ni Mungu. Nachokiomba mimi na wewe tujitahidi kumsaidia huyu mtoto kama nilivyoweza kuacha. Siwajui hawa watu, nimeacha shughuli zangu ni kutafuta jinsi gani naweza kushirikiana na Watanzania wenzangu kumsaidia huyu mtoto. Msaada ni chochote, unaweza kumsaidia kwa ushauri, kwa maombi au kwa chochote. Ndo ombi langu mimi naliomba kwa Watanzania wenzangu juu ya huyu mtoto. Ameniuma sana. Nimefika mbali nikawaza, je, angekuwa mtoto wangu? Umeuza kila kitu, mwisho wa siku naambiwa rudi nyumbani. Huduma yake haieleweki, ni kama wameshindwa, wameshindwa kusema kama wameshindwa.
Kwa jina naitwa Moshi Abdalla. Kwa kweli na mimi nimepita maeneo haya nikamkuta huyu mtoto akiwa hapa, Na mimi nikawa nimepita, nikawa nimemshuhudia huyu mtoto. Kwa kweli huyu mtoto anaumia, na mimi kama mzazi nikawa nimemwangalia huyu mtoto. Kwa kweli ugonjwa alionao, na mimi tangia nizaliwe sijawahi kuona ugonjwa. Kwa kweli nimesikitika sana kwa kumuona huyu mtoto akiwa hivi. Kwa hiyo mimi ninachoomba Watanzania wenzangu, tujumuike kumsaidia huyu mtoto. Tuone tutamsaidiaje kama wanawake na wanaume pia. Tuguswe na hili tukio la huyu mtoto tuweze kumsaidia. Tumuombee dua kwa kutoa msaada, tumsaidie msaada kusudi mtoto huyu aweze kutibiwa, kwa sababu sidhani kama kuna huduma inayoweza kushindikana kutibiwa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Mtazamaji wetu, kwa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, sina la ziada zaidi. Ninaomba nimwache mtoto huyu mikononi mwenu tuweze kushirikiana kumwombea maombi mengi na dua nyingi. Hata kama daktari anasema ameshindwa, lakini Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote. Mtoto huyu ni mtoto mrembo sana, ni mtoto mchangamfu, na mimi namshukuru Mungu nina kipawa cha kuweza kurudisha furaha ya hata kama mtu ana mahuzuni kiasi gani. Kwa hiyo nimekaa na edita wangu kidogo, tumefurahi, amecheka, anaonekana ana mwanya. Kumbe una mwanya wewe? Eti edita, una mwanya? Basi tunaendelea kufurahi na mtoto. Ninaomba niwaachie nyie ndo mtakaye hamua tufanye nini. Mimi peke yangu siwezi. Siku zote najiita daraja la kuleta haya kuyaleta kwenu tuweze kushirikiana. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo na kuomba chochote kwa ajili ya mtoto huyu ambaye ana matatizo. Nitaendelea kupambana kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akasaidika, lakini nilikuwa natamani sana kama angeweza kwenda Muhimbili au Ocean Road ili aweze kwenda kupata vipimo vingine kule zaidi. Nina imani kwa nia, kwa umoja wetu inawezekana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.